TK TV ni TV ambayo tunaifuatilia sana, ni TV ambayo nahisi na yenyewe itakuwa ni moja kati ya support.
Kwa muda tena tupo upande wa Warundi, kuna maana ambayo tunataka tupige story moja mbili tatu ili tuweze kujua mambo yanaendaje. Kama mnavyofahamisha, TKTV ni moja kati ya TV ambayo inazidi kutafuta vipaji hasa huu upande wa Warundi katika kambi ya Nyarugusu. Bwana, mambo vipi?
Kama kawa.
Kama kawaida.
Kama kawa kabisa.
Mambo yanaenda.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Watazamaji wa TKTV wanataka kufahamu leo tunapiga story na nani na anafanya kazi gani kwa muda.
Naitwa Skid BM na ni msanii.
Msanii gani anayeigiza anayotunga muziki?
Ni msanii ambaye anayetunga muziki.
Muziki wa aina gani? Maana muziki yenyewe ina aina nyingi ujue.
Anafanya R&B.
R&B. Bwana, huu upande wa Warundi ni moja kati ya upande ambao hauzungumziwi sana haswa kwenye masuala ya upande wa muziki kwenye hii kambi yetu ya Nyarugusu. Hasa tukiangalia jinsi ambavyo bendera la upande wa Kongo linazidi kupeperushwa na wasanii wa kule. Hivi unafikiri tatizo inatokana na nini hasa huu upande wa Warundi usionekane sana kwenye masuala ya muziki na kati vipaji nyinyi mnavyo vijana?
Huenda anaweza kasema kwamba huu upande wetu wa Warundi kuna baadhi ya changamoto ambazo unazikuta ndo hizo changamoto ndo unakuta zinafelisha sana watu. Kusema kwamba kuna humu tuna madogo wengi ambao wana vipaji, lakini wengi wetu tunakosaga support.
Umesema kuhusu changamoto na ina maana changamoto sio aina moja, ni aina nyingi ya changamoto. Leo wafuasi wa TKTV wanataka kufahamu hizo changamoto, tuambie hata tano tu ili tuweze kujua ni zipi ambazo zinagusa sana upande wa vijana wa Warundi iwafanye mpaka wasee wanaweza kusababisha na kuweka wazi vipaji vyao.
Changamoto mojawapo ni ku studio kwanza. Ukifika studio ukikutana na Mkongo, kwa sababu wao unajua washakuwa na jina sana, lakini sisi ambao bado tupo chini, ukikutana na mtu ambaye amejenga jina studio, kwa producer anakukauka, anakwambia mwanangu, ngoja kwanza huu afanye, na hiyo inatufanya sisi tuna expire kwenye hii talent ambayo tunayo. Na changamoto ya pili ni kwamba madirector wa humo wanakuaga hawaonekani mara kwa mara. Tunapowahitaji mara unakuta mimi nipo busy, nipo nafanya kazi hii, nipo nafanya kazi hii. Kwa hiyo ndo unakuta ni moja kati ya changamoto ambayo na yenyewe inatukwamisha sisi. Changamoto nyingine ni kuhusu kupata mtu wa kumanage. Ya management inazingua sana, kwa sababu huku ukimwambia mwanangu mimi nataka unisaidie na talent, nataka kufanya muziki, anakwambia tafuta mambo mengine ufanye. Yeah, tafuta mambo mengine ufanye. Ndio maana unakuta tuna feli feli kwenye muziki.
Jana nilifanya kipindi na mwenzako Mrundi na yeye akagusia hizo hizo changamoto. Hasa alizungumzia sana upande wa management. Management ni kitu ambacho imekuja kugundulika kuwa inasumbua sana katika upande wa vijana wa Warundi. Na hayo mambo ya kugombania studio, mara unakuta kuna msanii Kikongo ambaye umekutana naye studio anakuzidi uwezo na anakuzidi management. Kwa hiyo kama msanii mdogo inatakiwa usubirishwe na matatizo ya director au nao shoot video. Sasa unahisi kwa nini nyinyi ni kama vijana upande wa Warundi msiwekeze nguvu pamoja na nyinyi mkaunda makundi makundi na mkaweza mkafanya kwa uwezo wenu, au bado kuna ile ya upinzani pinzani, mimi siwezi nikaungana na fulani, siwezi nikaungana na fulani tukafanya kundi? Maana hata ukija kuchunguza vizuri upande wa Wakongo wao wengi wapo kwenye makundi. Kwa nini na huu upande wa Warundi na nyinyi msije mkajiwekeza wekeza kwenye upande wa makundi, au bado hiyo haipo kabisa?
Kuzungumzia habari za makundi, makundi yapo. Kama mimi hapa nipo kwenye kundi la Obi Music Official. Yeah, nipo ni mmoja wapo katika wasanii ambao wapo kwenye hiyo kundi. Tunafanya vizuri, lakini changamoto hazikosi brother. Unajua Yeah, uwezo bado tupo chini, lakini nahisi tutafanya vizuri kwa sababu tupo tunajitahidi tahidi.
uwezo bado.
Na hivi karibuni tumeachia kazi inakwenda kwa jina la My Blessing. Nahisi ukitutafuta kwenye Obi Music Official unaweza ukatupata. Yeah.
Umezungumzia mambo ya makundi ukasema upo kwenye kundi la Obi Music.
Yeah.
Obi Music upande wa Warundi.
Na hiyo Obi Music kwa huu upande wa Warundi una vijana wangapi, na wote aina ya muziki ambao mnaofanya ni moja au kuna wengine mnatofautiana?
Ya, tupo watano kwenye kundi ya Obi Music, tupo watano na wanaofanya R&B ni wanne na mmoja ndo anafanya rap.
Leo watu wa TK wanataka kujua hilo kundi la Obi Music lina vijana watano, wanapatikana wapi na wanatumia majina gani? Au kama TKTV inaweza ikawatafuta wapi ili nao waweze kufanya vipindi na sisi, maana ni moja kati ya TV online ambazo zinaweza kufanya vipaji vya vijana vijulikane, watu waweze kuvitazama.
Ya, wote ni watano, lakini kila mmoja na jina lake ambalo analitumia, lakini kwa sasa bado hawajafanikiwa kupata nyingine chano, sababu yani ukitafuta Obi Music sisi wote utatupata, ni Obi Music Official, tupo wote.
Obi Music umesema kwamba ni kundi, na upande wa Wakongo pia kuna makundi mengi. Hivi mfano hii Kiruwi Bishosho akina Nyago, akina Dogozo, akina Bobo JM ni kundi ambalo lipo linapeperusha bendera hasa upande wa Wakongo. Vipi nyinyi kama Obi Music, kuna mmoja kati ya ngoma zao mnazikubali ama kuna vitu ambavyo mnaiga kwao, au kuna nyendo ambazo naweza mkasema hii nyendo naweza nikaondoka nayo, au vipi? Bado nyinyi ndio mpo mmejisimamia kama kundi, mnasema hatuwezi kukopi watu, sisi tunataka kuleta vitu, kubuni vitu vyetu. Wewe hilo swala unalichukuliaje ama mnalionaje kama Obi Music?
Nyago, nizungumzie kwanza Nyago na Dogo Zuu ni watu ambao wapo kwenye lebo moja ya Kiruwi Bishoshi, na ni watu ambao wanafanya vizuri sana, wanafanya vizuri sana. Isitoshe hii ngoma It's My Time ya Nyago ni amefanya vizuri, amefanya vizuri na tunaona kwamba amefika mbali. Lakini sisi hatutaki kwenda kwa Nyago mara oh Nyago nini. Sisi kama sisi tunataka kufanya kazi ili na Nyago atutambue kama ipo kundi ya Obi Music ambayo na yenyewe inafanya vizuri. Yeah.
Leo upo kwenye Obi Music na unafanya vizuri. Kuna ngoma ya Obi Music imetoka, Nyago ameiangalia au ameisikiliza kaona Eskidi katika wale madogo wa Obi Music ndo amefanya vizuri, nataka nimsaini kwenye lebo yangu ya Kiruwi Bishoshi. Unaweza ukaenda au unaweza ukasema Nyago kama ni support ni support hiyo humu humu kwenye Obi Music, au ngoja nisaini mkataba nije moja kwa moja.
Kundi kama kundi lazima iwepo sheria. Yeah, lazima iwepo sheria, na unapotaka kwenda kwenye kundi nyingine ama usajiliwe na mtu mwingine, ni lazima kwanza kuna sheria ambazo zinakuaga zipo, inabidi mkubaliane. So siwezi nikasema kwamba naweza nikaenda hapo chapu, anaponiita tu mimi naenda, no. Ni mazungumzo kwanza, tunazungumza basi, tukikubaliana ndo mambo mengine anaweza kafuata.
Bwana, kumekucha, dunia ina mambo, afu mtani kuna vipaji. Eskidi amesema kwamba Nyago akija akasema nataka nikusani kwenye Kiruwi Bishoshi, hawezi kwenda moja kwa moja, inabidi kwanza awepo mazungumzo na yeye, kuna sheria zake ama kuna matakwa yake anaweza akayazungumza kabla ya kusaini mkataba. Kumbe dogo anajiamini na anasimamia kipaji chake. Bwana, upande wa Warundi usapotiwe sana, maana ni moja kati ya upande ambao una vipaji. Sema kama wanavyozidi kulalamika, mchongo haiji, mahela yashikiki, yani management haziwaoni. Sijui ni kwa nini. Wewe unatamani kufanya kazi na nani, au unatamani upande wa Kongo seme mimi ili niweze kufika sehemu ama niweze kujua kwamba kuna hatua nimeipiga, naweza nikafanya ngoma na msanii fulani hivi, nikasema kama ni kwa kuwa nimefanya hii ngoma na huyu hapa kweli nimepiga hatua. Upande wa Kongo hasa.
Upande wa Kongo ni wengi ambao wana vipaji, lakini mimi mtu ambaye nataka kufanya naye kazi ni Obio.
Obio.
Yeah, Obio. Sijui kwamba watu wengi wanamtambua, lakini ni Obio. Mimi namjua kwa jina la Obio, lakini kuna ngoma ambayo aliwahi kumshirikisha jamaa fulani hivi. Hiyo ngoma haiwezi kuja kwa sababu ni jina hilo, jina ni la Kikongo na mimi Kikongo ndo unajua sielewi, lakini Obio nahisi watu wengi wanamtambua sana.
Kwa nini umechagua Obio?
Ni kwa sababu ni msanii ambaye anafanya vizuri sana, na anavyosikiliza mashairi, anavyosikiliza melodi yake, ni msanii ambaye anani inspire mimi, ananipa nguvu ya kuweza kufanya na mimi mziki ili niwe kama yeye. Ni msanii ambao naweza nikafanya naye kazi hapa upande wa Kongo.
Kilichotokea siku zilizopita kwa Nyago na Dogo Zuu kwenda Bongo kufanya tour media ya nyimbo zao mpaka ikafikia hatua ya kufanya Nyago kufanya ngoma na Chino Wanamani. Wewe kwako ulichukuliaje hilo swala na unahisi ni bahati ama ni muda wa mtu kuweza kufika?
Ya kwenye maisha vijana wengi tunafeli kwa kutaka kuruka step.
Mimi nahisi step ya Nyago ndo ilikuwa imefikia pale, na nahisi ndo ilikuwa ni muda wake ya, kwa sababu unavyojua ameanza mbali na yeye nafikiri alikuwa na ndoto ya kufika huko ambapo ameenda, lakini muda bado ulikuwa hujafika. So na mimi nasubiria kwa sababu najua muda wangu upo, ukifika na mimi naweza nikafanya mambo zaidi ya hayo ya yale ambayo ameyafanya yeye.
Watu wa upande wa Warundi wenzako kwa umewaambia ipo siku na wewe unaweza ukafanya kitu, zile hatua ambazo Nyago amezipiga na wewe ukazipiga au ukapiga zaidi ya zile.
Ya, ni hivyo, naweza nikapiga zaidi ya zile kwa sababu ni vitu ambavyo wewe ukiamua kufanya kazi unafanya kazi, hauendekezi kwamba utakuwa unafeli, no. Unafanya kazi kwa kutumainia kwamba mbele atakuwa fresh. Ndio maana na mimi nazidi kusema tupambaneni, na kama kuna watu ambao wanaona tuna vipaji wawekeze, ili mradi na sisi tuweze kutambulishwa, tuweze kufika mbele zaidi. Ya, tusiwaone Wakongo tu ndo wanao trend, sababu wao wanasapotiana na sisi upande wetu tunaweza tukasapotiana na tunaweza tukafanya mambo makubwa sana.
Neno moja kwa wafuasi wa TKTV na neno moja kwa mafanzi wako.
Niseme kwamba TKTV ni TV ambayo tunaifuatilia sana, ni TV ambayo nahisi na yenyewe itakuwa ni moja kati ya support ambazo itakuja kutuletea, kwa sababu tunafanyaga vipindi na TKTV. Nahisi hivi tunavyofanya na wanaoendelea kutazama, nahisi na wao wataiga kitu, nahisi na wao watafanya mambo ambayo wanatakiwa kuyafanya. Ya, na
Kwa upande wa mafanzi wako
na upande wa mafanzi wa Obi Music niseme muendelee kusubiri. Kazi zingine zinatoka, sio kazi ile ambayo imetoka tu, kazi zingine zinatoka, lakini tuombe tu muendelee kutusapoti na kutupa nguvu ya kuendelea kufanya kazi. Yeah.
Bwana, kama unavyosikia Obi Music ikishafika mtaa wa YouTube, andika Obi Music Official, ipo ngoma yao ambayo ipo out, My Blessing. Kama unavyosikia vijana upande wa Warundi, na wao wana vipaji, na wao wanahitaji support, na wao wanahitaji management, wanao na uwezo wa kuweza kufanya kitu au kufanya jambo wakafika sehemu ambazo wengine wameshafika. E bwana, endelea kufuata vipindi vyetu za TKTV, na mimi kwenye mic nilikuwa ni Wizzy presenter, Bende kama ilikuwa ni mwanangu Mnyama GSM. Bye bye.